Kwa Mungu, taarifa za watoto waliokwisha ripoti na ambao hawajaripoti ziweze kumfikia mkurugenzi, na nimekwisha waagiza maafisa tarafa wote watakuwa wanapita kwenye shule kuchukua taarifa hizo, na wao sasa watafanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na watendaji wa kata na mitaa ili kuwafuatilia watoto ambao shuleni hawapo, kwenye uhamisho hawajaonyeshwa, maana yake hao watakuwa wako nyumbani. Inawezekana watakuwa wanafanya kazi za kilimo huko mashambani. Sisi tumekwisha jenga madarasa, madawati, viti na meza vipo, tunataka vitumike. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipotupa fedha alikuwa na malengo kwamba watoto wote watakaofaulu na kuchaguliwa wasikae chini. Kwanza kuwe na vyumba, lakini vyumba viwe na meza na viti, na hilo lilikwisha kamilika tangu mwezi Disemba mwanzoni. Kwa tunachotaka ni watoto kuwepo shuleni. Kwa kila siku tunataka taarifa ziende kwa mkurugenzi, na sisi kupitia kwa mkurugenzi tutazipata ili tuanze kuwafuatilia wale wote ambao bado wanakaa na watoto majumbani ili tuchukue hatua za kisheria dhidi yao.
Mimi Hashfa binti Selemani nasoma shule ya sekondari Mashujaa kidato cha kwanza. Tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa haya mapya.